Lisha zoezi ya kupeleka chakula mashule yangu ya primary, watoto ambao wanafanya mtihani wa grade 6 na grade 9. Napeana chakula enough, chakula ambayo kimetosha kwa watoto wote ambao wanafanya mtihani wa darasa la 6 na darasa la 9. Kwa hivyo nataka kusihi walimu wa Kauwi Ward waache kusumbua wazazi na kuwaitisha pesa za kulisha watoto wao na wanaosimamia mtihani wakati wa mtihani. Maana chakula imeleta ya kutosha, ile ambayo ilikuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo nawasihi tu wazazi na walimu tukubaliane kwamba chakula ya watoto wetu na ambao wasimamia mtihani, MCA wa Kauwi, mimi mwenyewe nimeleta mashule yote. Tafadhali tuache kuchaji wazazi wetu pesa za kupeleka shule ndio hawa watoto na walimu walishwe. Ninalisha watoto 1700 na kuna wanaosimamia mtihani na walimu wakuu ambao ni kama walimu ni kama elfu ya 250. So wote ambao watafaidika na hii chakula ni watu 1950 kila siku kwa siku tatu. Na wazee walimu tukubaliane, hawa wazazi wetu wametoka mahala hakuna mapato ya kutosha, tusiwafinye sana na hii maneno ya chakula. Maana mimi kama MCA chakula yote nimepeleka mashule yote ya Kauwi Ward.
I am Elizabeth Muthusi, the head teacher at Katheka Comprehensive School, and we are grateful to our MCA, Mr. Gabriel Munyao, for giving us food for our learners to feed during the exam period, and we are grateful to him. We hope that the learners will be comfortable, they will be fed well during the exam period.
Mimi ni mwalimu wa gredi ya 9. Tunashukuru sana Mheshimiwa Gabriel kwa sababu ya ukarimu wake. Maeneo ambayo tunakaa ni maeneo ambayo yana shida, na kwa hivyo tulihofia kwamba wanafunzi wengine wangekosa chakula asubuhi wakija kufanya hii tathmini, na hivyo kuleta chakula hiki ni manufaa makubwa sana kwetu na kwa jamii kwa jumla, kwa sababu tunahakika kwamba kila mwanafunzi ataweza kupata lishe bora kipindi hiki cha mtihani, na ni matumaini yetu kwamba hilo jambo litainua alama zao sana, kwa sababu watafanya mtihani bila shida yoyote.
We have known that there are some people out there who care for everything that we do. As we do our examinations, we are going to do and undertake them with full stomachs. And we assure you that we are going to pass and everything will come out marvelous.